Ya, kwa majina ni naitwa DJ Kenge, najua mmenisikia, najua mnanijua. Ya, najua kila mahali ambapo umeenda video umesikia DJ Kenge. Mimi ndio DJ Kenge sasa. Cha muhimu ambacho kimenileta hapa ni kwamba sisi kama ma DJ tumesaulika. Tumesaulika zaidi. Tumesaulika na serikali yetu. We are suffering. Tunaumia zaidi. Maisha yetu ya hatuna life ya we are walking dead. Sijui ni walking dead ama living dead. Na kwa sababu ma DJ wenzangu labda hawana guts zangu ambazo maybe wanaweza toka kuja wazungumzie kuhusu matatizo yao, mi mwenyewe nimetokea kama DJ Kenge. Nimetokea kuzungumzia matatizo ambayo tunapitia kuanzia March. Mmetufungia kazi, mmefunga entertainment joint zote, hakuna wedding, hakuna nini, hakuna matanga. Mnataka twende wapi? Mnataka tukule wapi? Hakuna usaidizi, tunasikia kuna pesa zimepeanwa za usaidizi, sijui entertainment nini nini. Mbona sisi ma DJ, kwani sisi wasanii peke yake ndio wa maana ama nini? Sisi ma DJ kwani hatukuwa tunategemea entertainment? Hatuoni usaidizi wote.
Kusema ukweli ni dhuluma. Ni dhuluma hii. Tunateseka sana, Mr. President. Tunaumia. Maisha yetu imeporomoka. Hatujui ni wapi pa kukimbilia tena. Sisi tunategemea entertainment only. Tukienda kuomba kazi hakuna. Ile tumeanza kufanikiwa nayo ujuzi yetu, ile talanta Mungu ametupatia. Saa hii imeporomoka. Umetufungia. Tutakula wapi jamani? Kila wakati ukiongea unasema until further notice. Until further notice. Angalau ungesema until further notice. Wamama wako na huruma jamani. Wako na huruma. Wako na huruma. Sasa hii tungekuwa tumerudi katika maisha yetu ya kawaida. Tunateseka. Tunateseka. Tumekaa nyumbani, tumekosa kitu ya kufanya. Imekuwa ni tua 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 tu. Mabibi wamepata mamimba ingine. Watakula nini? Maisha imekuwa mbaya jamani, jamani, Mr. President. Tufikirie.